Ni sisi kwanza tunawapa pole wa Tanzania wote pamoja na mama mfiwa. Umeona? Kama Mbeya Kwanza ni mtu tumeondokewa na mtu muhimu sana ambaye alikuwa anatusaidia hasa kwenye sekta ya michezo na kunyosha kila kinachoendelea kwenye sekta ya michezo, na ndio tulikuwa tunaanza kupiga hatua katika sekta ya michezo, lakini all in all limetokea la kutokea, tunasema yote ni mpango ya Mungu. Kwanza alikuwa ni mtu ambaye anapenda kunyosha kila kitu, na ndio maana unaona hata sisi Mbeya Kwanza, unaona Mwenyezi Mungu anatujalia kwa kuwa hatutaki kupinda pinda, tunataka kila kitu tukiende kama alivyokuwa anafanya mheshimiwa wetu. Tunanyosha, tunawekana sawa, tunaelezana ukweli. Alikuwa ni mpambanaji, alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana maendeleo, anapenda watu wafanya kazi. Alikuwa na mpango wa kutujengea uwanja mwingine mkubwa wa kisasa makao makuu Dodoma, na bado alikuwa anataka timu ya taifa isiwe ya tegemezi ya timu fulani, kwa kuwa eti wewe uko sehemu nyingine huwezi uchukuliwe, wanaweza kucheza watachukuliwa, na kama wako sehemu nyingine wanaweza kucheza wachukuliwe. Yeye alikuwa anataka sana haki sawa kwa wote, anayeweza aonekane apewe nafasi. Kwa hiyo tutamkumbuka sana katika hilo, na ukiangalia hata kwenye vyama vyetu vya michezo alikuwa anataka uhalisia wa michezo ili iendelee, si kwenye mpira tu. Ukiangalia ngumi, ukiangalia riadha, vyote vilikuwa vinaenda, na ukiangalia mpaka mwenyewe unavutika kwenda kushuhudia hivyo vitu.